Wapendwa wana Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 26 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Na katika kipindi hiki tunasoma masomo yale ya mwaka wa kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Baruk sura ile ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 22, na somo letu la Injili linatoka katika Injili ile ya Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 13 hadi ule wa 16. Pendwa wana Mungu, baada ya kuwasoma masomo haya, basi nikualike kwa namna pekee usafiri nami katika tafakari hii yetu ya leo, tukiongozwa na maneno haya kutoka katika kile kitabu cha Mithali ile sura ya 11 mstari ule wa pili, ambaye maneno haya yanasema hivi: Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Narudia, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Wapendwa wana wa Mungu, unyenyekevu ni msingi wa fadhila zote. Unyenyekevu unatulazimu kujua ukweli ulivyo ndani ya nafsi zetu na kujua ukweli na udhaifu wetu. Hatua hii kiroho hutupa nguvu ya kuishi kile tulicho kadiri ya mapenzi ya Mungu. Hakika unyenyekevu wa mtu ni furaha kubwa sana ya Mungu. Ni furaha ya Mungu kwa sababu tunakuwa binadamu kweli katika sura na mfano wake Mungu. Hivyo maandiko yanatuambia wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana, na maskini katika wanadamu watafurahi katika Mtakatifu Israeli. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 29 mstari ule wa 19. Mtu asiye mnyenyekevu hujikweza na kujiinua pasipo mastahili yake. Asiye mnyenyekevu ni vigumu sana kujishusha kunakoelekea kujifunza. Asiye mnyenyekevu ni mpumbavu anayeshupalia ujinga hata kama ameshaeleweshwa ukweli wa mambo. Kinyume chake, wanyenyekevu hujaliwa neema ya Mungu, na maandiko matakatifu yanatuambia, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikwazao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Waraka ule Mtume Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 6. Wapendwa wana wa Mungu, mnyenyekevu husimamia haki katika kweli, kwa sababu msingi wa fadhili zote ni unyenyekevu. Mnyenyekevu hawezi kudondoka katika laana ya uovu wowote, na maandiko matakatifu katika hili yanatuambia, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Hakika yake wadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Mithali sura ile ya 3 mstari wa 33 hadi wa 34. Unyenyekevu hutujengea nidhamu ya hali ya juu. Unyenyekevu hutupelekea kupokeana kama tulivyo na kusaidiana kufikia malengo tarajiwa ya kila mmoja wetu. Unyenyekevu hutufikirisha kabla ya kutenda jambo lolote katika maisha. Unyenyekevu hutufanya kuwa watii na wapole hata pale mantiki ya ufahamu wetu inaposhindwa kukubaliana na ukweli kama ulivyo, hasa katika joto la ujana wetu. Maandiko matakatifu yanatuambia, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, sura ile ya 5 mstari ule wa 5. Unyenyekevu wa mtu ni ukweli wa Mungu ndani ya mtu huyo. Wapendwa wana wa Mungu, ni katika mtazamo huu tunaweza kuona pale ambapo hapana unyenyekevu, binadamu alijifanyia yake na Mungu alijiweka pembeni. Kiburi cha binadamu ni chukizo kubwa sana kwa Mungu. Kuishi katika kiburi sio kusudi la uumbaji wetu. Wana wa Israeli wanatambua tatizo hili na kwa vinywa vyao wanasema, tumemwasi wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu, kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu, bali tulikwenda kila mtu katika mawazo ya moyo wake mbaya, kutumikia miungu ya kigeni na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu. Kitabu kile cha Nabii Baruku, ile sura kwanza mstari wa 18 na ule wa 22. Hakuna neema na baraka pale tunapotawaliwa na kiburi. Mwenye kiburi ni vigumu sana kujipokea na kupokea ukweli ambao hauendani na mfumo mzima wa kufikiri kwake. Yesu anamfananisha mtu mwenye unyenyekevu kama mtoto. Mtoto mdogo hana cha kujikuza zaidi ya kuyaona yote na katika yote kwa wazazi wake. Mtoto huweka uaminifu mkubwa sana kwa wazazi wake. Wazazi wake huwa kila kitu kwake. Ni katika mtazamo huu Mungu wetu ni kila kitu kwetu. Hatuna cha kujikweza mbele zake, kwa sababu maandiko yanatuambia upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto, ile sura ya kwanza mstari wa 25. Ni katika ukweli huu Yesu anawaambia wanafunzi wake maneno haya mazito akisema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama watoto, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Mwinjili Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 3. Tusipojivua kujua kwetu kusikokuwa na maana yoyote zaidi ya mbwembwe tu, hatutaweza kufunuliwa siri za mbinguni. Unyenyekevu wenye mfano wa utoto ndio huo unaotufanya wakubwa mbele ya uso wa Mungu. Ukubwa huo sio ule wa kufanya tutakayo sisi na kuziridhisha nafsi zetu, bali kuyafanya yote kadiri ya mpango wa Mungu. Kujua mpango wa Mungu ni pale tu tunapokuwa tayari kujinyenyekeza mbele zake. Hivyo maandiko matakatifu yanatuambia, yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa Mungu. Mwinjili Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 4. Katika ufalme huu wa Mungu hakuna maguvu ya kutawala au kutawaliwa, bali ni nguvu ya upendo wa kweli. Wapendwa wana wa taifa la Mungu, Wanyenyekevu wana sauti kubwa sana mbele ya Mungu. Mtu yeyote anayemdharau mtu mnyenyekevu kwa vile anayafanya yote hayo kwa kujishusha, yu na hatia kubwa sana mbele ya Mungu. Yesu anatuambia, angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mwinjili Mathayo ile sura 18 mstari wa 10. Hivyo kujihadhari sana na jeuri yetu ya pesa, madaraka, umaarufu na kutambulika kwetu katika jamii. Haya yote mwisho wa siku hayana msaada wote katika umilele wake. Maandiko matakatifu yanatuambia vivyo hivyo, haipendezi mbele ya Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Mwinjili Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 14. Hivyo basi, kwa utajiri nilio nao, kwa madaraka nilio nayo, kwa umaarufu nilio nao, na kwa utambulika kwangu katika jamii, yanipasa kuwa sauti ya wasio na sauti. Ndugu yangu, pale tunapokosa unyenyekevu, hutumainia sana ufahamu wetu, ikiwa ni pamoja na yale yote yatupayo matumaini. Hili ndilo analolikemea Yesu katika Injili ya leo na kusema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Mwinjili Luka ile sura 10 mstari wa 13. Miujiza ni mwito wa mabadiliko katika imani kuelekea ukomavu na sio kigoto au mwisho cha imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waraka kwa Waebrania ile sura 11 mstari wa kwanza. Watu waishio katika mioyo hiyo iliyotajwa na Yesu, tungeweza kusema ni watoto wazee katika imani. Na linganisho la utoto uzee kiimani ni wakazi wa Tiro na Sidoni. Hawa wana hofu ya Mungu. Naye Yesu anasema lazima siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Mwinjili Luka ile sura 10 mstari wa 14. Wakazi wa mji wa Kapernaumu ni sawa na mbegu zile zilizoanguka kwenye mwamba. Hawa ni wale ambao walisikiapo kulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Mwinjili Luka ile sura ya 8 mstari wa 13. Katika hali hii kiimani, Yesu anasema, nawe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu? Mwinjili Luka ile sura 10 mstari wa 15. Kukuzwa hata mbinguni ni furaha kulipokea neno, ila wakati wa majaribu hukosa nguvu na kushuka hadi kuzimu. Pamoja na hali na mazingira haya kiuchungaji, Yesu anakuasa wewe na mimi tusivunjike moyo katika kuitangaza habari njema ya wokovu wetu. Hapa na pale tutahuzunishwa na hata kukatishwa tamaa, ila tusife moyo, kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataye mimi, naye anikataye mimi amkataye yeye aliyenituma. Mwinjili Luka ile sura 10 mstari wa 16.
Katika mantiki hii sasa, utume si lelemama. Utume ni kuvumilia ndani na katika Kristo Yesu, na tuenende katika unyenyekevu na hofu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bali tulikwenda kila mtu katika mawazo ya moyo wake mbaya, kutumikia miungu ya kigeni na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu. Kitabu kile cha Nabii Baruku ile sura ya kwanza mstari wa 23. Tuombe. Ee Yesu, nijalie hekima ya kuona ukweli kama ulivyo, fadhila ya unyenyekevu nijione kama nilivyo, na neema ya msamaha niishi pasipo hatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, please subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari hii. Comment na zaidi, tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.